Msitu wa Kamatira katika kaunti ya Pokot Magharibi unakumbwa na uharibifu mkubwa kutokana na ukataji wa kiholela wa miti, wizi wa miti komavu, kutengeneza mbao, utafutaji kuni pamoja na kuchomeka na hata kuzuka kwa moto. Mwanahabari wetu Rukia Bule anauangazia msitu huo.
Msitu wa Kamatira katika kaunti ya Pokot Magharibi unakumbwa na uharibifu mkubwa. Hii imechangia athari kubwa kwa wakazi wa eneo hilo, ikiwemo kukauka kwa mito, kupungua kwa mvua, uhaba wa chakula na eneo hilo kuwa jangwa. Wakazi ambao wamejitolea kuzuia uharibifu wa miti wakiwakilisha akina mama, vijana na watu walio na ulemavu chini ya mwavuli wa Climate Change Champions kutoka wadi zote 20 kwenye kaunti ya Pokot Magharibi, Jumatano waliwasilisha ombi hilo kwa bunge la kaunti mjini Kapenguria.
It is quite detrimental when such a forest depletes. We have realized that the rivers downstream are drying up. There is a lot of conflicts emerging from the lower sides of West Pokot County, which is as a result of low rainfall.
Kina mama tunatembea kilomita mingi sana kutafuta maji, kwa sababu vile miti imekatwa hakuna maji ile tunapata mahali karibu. Tunaona watoto wasichana pia wanakuwa affected, hawaendi shule kwa sababu mtoto anapoamka asubuhi anatembea kilomita karibu 7 kutafuta maji.
Mwenyekiti wa kundi hilo Dennis Kapchok amesema kuwa kambi ya walinda msitu wa Karenja uliharibiwa wakati wa ujenzi wa barabara ya lami ya Kamatira Cheptongei.
Measures have not been taken to restore the camp for the rangers so that they take care of the forest.
Tunapata shida mingi sana kwa upande wa ukataji wa miti. Tunaona mama wengi ndio wanatafuta chakula kwa maboma. So tunahimiza kwamba tunapokata miti moja tupande mbili ama tupande tatu.
Wakazi wanaomba serikali kusaidia katika kuhifadhi mazingira yao na kuwataka kukoma kukata miti kiholela. Rukia Bule, NTV.